Kwa haraka haraka tunajua Zombie amefanya ngoma nyingi sana na Diamond Platnumz. Kuna ngoma yote ya Diamond ambayo pia ilishaenda viral umehusika, lakini pia jina lako alikusikika?
Of course Simba nimefanya naye Raha ile pale, favorite song nzuri sana imefanyika na imeshutiwa na nina project nyingi sana na Simba sana. Na hata Diamond kuna karibu mimi kufanya na kazi na wasanii wake, ukiangalia kama Divoice na It naye nyingi sana, sio Mabambam, Mbosso, ukiangalia pale Sitaki, ukiangalia Zuchu ndo kabisa siseme, ukiangalia Lava Lava, yani kikweli Bigi anatusaidia sana na mpaka mimi amenisogeza karibu kuniaminisha na wasanii wake nafanya nao, kwa ni kitu kikubwa sana kwangu.
Okay.
Yeah.
Zombie tunaona mafanikio yake makubwa sana kwenye mafanikio, tukiachana masuala sio ya kujenga studio kama hivi ambavyo tumeona leo. Tumeona ana miliki ndinga moja kali sana, lakini pia juzi kati Zombie naye alinipigia simu akaniambia bana, niko busy kidogo, mdogo wangu amevuta ndinga kutokana na mafanikio. Kwanza mzee wangu, kwanza hongera kwenye hilo.
Shukrani sana, shukrani.
Okay. Kwa mtu ambaye pia hajaiona ndinga haraka haraka ni aina gani?
Crown new model.
Okay.
Nakumbuka hiyo siku Zombie aliniambia this time nataka upate gari. Unajua mimi nilikuwa nafikia hatua na naweza nikapiga simu Zombie tunaenda Element, kwa hiyo request njoo. Unajua ile hali kwa inaniumiza. Alafu ukifika pale unaona kama da. Kwa hiyo niliongeza juhudi, nikaamua kujiwekeza taratibu, nikaona anyway sio mbaya kwa gari ambayo nitaanzia iwe tu hii. Lakini gari ya ndoto na vitu ambavyo vipo kwenye kichwa changu vyote vinakuja. Kwa kama tumeanza na kidogo hiki, basi next time tutakuja na kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto ya ni gari ya ndoto yako?
Of course sio gari ya ndoto yangu, ilikuwa ni gari ya kunisaidia tu kwenye matumizi yangu.
Okay.
Lakini gari ya ndoto yangu kiukweli ipo tu na watu watakuja na ni surprise tu, nitawafanyia surprise.
Okay.
Yeah. By the way, na albamu yangu nakuja kwa siku albamu yangu huenda nikazindua gari langu la ndoto.
Unaposema albamu yako inakuja, you mean kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao pia ushafanya nao ngoma zitakuwa kwenye albamu yako?
Of course, of course.
Okay. Kwa mfano tutajie majina matatu.
Sasa nisiiweke tu sasa hivi kwanza, acha nimalize.
Yaani wasanii ambao pia umeshafanya nao labda project, labda let's say Diamond Platnumz, Zuchu, Lava Lava, Mbosso.
Wote, wote, Zuchu, Mbosso, Lava Lava, Jux, wote.
Okay. Troni, wewe ni producer ambaye pia wengi sana mashabiki mara nyingi wanasiaga tu midundo fulani ya kuimba imba. Tuje kusiaga labda umefanya ngoma hata na Young Lunya hivi au Moni Central Zone. Tunasiaga tu magoma fulani au sio vitu vyako?
Ni vitu vyangu, lakini sasa ilivyo ujue tunavyokuwa tunafanya nyimbo, nyimbo zinatoka kwa mipangilio. Sio kwamba umefanya eti labda mapiano mbili, umefanya hip hop ukadhani eti itatoka pale. Ni msanii jinsi anavyoweka, lakini ukiangalia hata Amsha Amsha zipo. Ukiangalia kama Mwanangu Chino, ukiangalia lile Koko, nyimbo fulani ambayo ya vibe sana. So nadhani ni mipango tu ambayo na kwa msanii ameiweka, lakini by the way project ni nyingi sana zinakuja. Na this time wataona.
Bana, hongera sana, umekuwa na mikono yako fulani hivi unique, yani unajua tunakutana na ngoma, lakini Troni sio mtu ambaye pia mara nyingi anaonekana. Final leo tumekuona kwa mara nyingine tena. By the way, ushafanya interview kwenye media zingine, lakini pia sio mtu ambaye pia mara nyingi unapenda kuonekana. Hongera sana kwenye hilo.
Da, shukrani sana, na ningependa kusema this time, na kama mnavyoona kitu ambacho kimefanyika hapa, so najua tutafanya vikubwa sana na albamu yangu inakuja, kwa hiyo tutafanya event na tutajulikana vizuri sana. Najua kipindi hiki ambacho nilikuwa nafanya nyimbo, nilikuwa nataka nifanye vitu vikubwa, lakini vikishaenda worldwide ndio mimi nitaanza kujinani, lakini mpaka sasa hivi na nyimbo ambazo zimefanya vizuri na ni muda wangu sasa mimi kuonyesha kitu nilichokifanya.
Okay. Sawa, kwa mtu ambaye pia anafuatilia muziki na industry ya muziki wa Bongo Flava kibongo bongo, jina la Troni litakuwa sogeni sana kwake. By the way, tuko kwenye Pluto headquarter hapa Mbezi Africana. Na wakati tunafanya interview na wakati tunafanya place pale na S2kizzy ametuambia kuna studio kama tatu, kuna studio A, B na C.
B,
Hapa ni studio B.
B. Ne.
Kwa hiyo A atakuwa S2kizzy, then B mwenyewe.
B nipo mimi. Yaani kiufupi ni kwamba kule A ndio yuko CEO, B ndio yuko Mitroni ambaye ni mdogo wake kabisa.
Okay. Ah?
Kwa C ndo kuna maproducer ambao wapo tupo nao, so wapo kule pia wanapiga project. Kwa hiyo msanii yote anayetoka A akitoka kupiga mawe akipita hapa kutana na B anapiga jiwe, akitoka C, yani kiufupi tupo kwa ajili ya vita.
Okay. Sawa, wakati tunafanya interview na S2kizzy, na moja kati ya swali ambayo pia tumemuuliza ni kuhusiana na utaratibu wa Pluto hapa maeneo ya Mbezi. Nakumbuka last time kule maeneo ya Sinza, unajua nimekalili Sinza kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunakuja Sinza. Utaratibu wa Pluto kwa upande wa Tron Kwa sababu pia ni headquarter na mazingira yamebadilika kidogo. Utaratibu kwako utakuwaje? S2kizzy yeye ameelezea kwa upande wake. So far kwako ukoje utaratibu?
Kiukweli kufanya kazi na mimi, na ukiona mimi nimefanya project na mtu, kwa kiukweli inabidi ajipange sana kwa system tuliyoweka sasa hivi. Kwanza kunifikia mimi ni lazima uwe talented. Yaani nahakikisha kabisa wewe ni talented. Sio wewe umekuja kujifunzia kwangu, ni kitu ambacho kiwezekani. Kwa hiyo mimi ningependa kuwakaribisha watu wote. Hii ni studio ambayo kila mtu atakuja kufanya kazi, lakini make sure kama unapandisha zile ngazi pale uwe talented. Na ndio maana tuliweka A B C. Uko C watakusikiliza, lakini ukiona umepandisha hizi ngazi umekuja B, maana yake wewe yani ushatoboa.
Okay. Kwa hiyo tuzingatie neno ngazi.
Ngazi, hiyo ngazi ndio shida.
Bwana bwana bwana.
Lazima uwe talented.
Okay.
Kwa sababu wewe mwenyewe ukiangalia nipo ndani ukutana na msanii hapa, afu ukiangalia studio, kwa studio yenyewe inatisha. Si umeona? Msanii mwenyewe anataka kwamba ni lazima studio ni tende yake.
Okay.
Sasa unakuta eti tunasema msanii lakini tunafanya kitu inakuwa loka haipendezi. Kwa lazima tufanye vitu ambavyo tutashangaza dunia.
Okay. Sawa, kuna ngoma nyingi ambazo pia zingine uliwahi kufanya na Zuchu, I think. Yeah, za mwanzo mwanzoni. Wakati tuko Sinza kuna project ambazo pia zilishafanyikaga before, si ndio? Na tumehama nazo kutoka Sinza. Kuna list ya kama ngoma ngapi za wasanii wakubwa ambazo pia umetoka nazo Sinza kwa ajili ya kuweza kumalizia tena hapa Mbezi?
Of course na nyimbo za Marioo, na nyimbo za Marioo kama 5 hivi.
Okay.
So na hata kipindi tunamalizia studio kwa juzi tumerekodi naye jiwe kali sana hapo kwenye studio yetu, ndio kazindua. Kwa hiyo project zote zinakuwaga ninazo, lakini issue ya finishing tutafanya hapa. Zuchu na project nyingi sana, wasanii wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi hapa project za watu lazima ziishe kabisa kwa 100%. Yeah.
Okay. Sawa, nani amesha bless Studio B kwa haraka haraka kwa tangu imeshafunguliwa? Wasanii wangapi ambao pia tayari washa rekodi?
Hapa ile kuna Marioo, Ozu. Yeah, Ozu na rekodi naye, Jux pia.
Ha?
Watatu bless.
Wamekuwa na haraka sana.
Walishindwa kuvumilia.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati Pluto headquarter inatengenezwa hapa Africana Mbezi, S2kizzy alikusurprise au ulikuwa unajua kabisa utaratibu umeanza since day one mpaka leo hii pia tumekamilisha final Pluto headquarter na leo tumehamia mwisho wa siku?
Unajua S2kizzy alikuwa na idea ya kufungua studio 3. Na kuna kipindi ashanishirikisha hii idea, lakini bado hatukuweza kuanza kukaa chini na kuanza kuipangilia. Lakini kwa siku alinipigia simu akasema uko wapi? Hebu naomba tuonane kwanza. Sasa hapa inabidi ile idea nilokupa tuifanye sasa hivi. Studio A tena kwa nataka kuweka mpaka D, maana yake ilikuwa ni A B C D. Kwa sababu D itakuwaje? Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba ni tuwe wote tumepambana. Akajaribu kuniambia kwamba this time inabidi tuwe serious sasa, inabidi sasa ndio uonyeshe yani kabisa kwamba haubahatisha fanya nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananifundishaga vitu vingi sana. Kwa hiyo mpaka tumepata nyumba hapa tumeanza kupambania. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napambania sana, natamani studio iishe hata kwa siku mbili. Nilikuwa nashinda asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Ni mtu ambaye napambania sana kugombana na mafundi kufanya nini. Kwa sababu najua yani siamini kwanza. Ujue kwa Tanzania hii kukuta studio eti ABC ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tuko vizuri, na watu wangependa kukaa mkao kula muda wote, yani wanaanza kuona project kubwa zinakuja na ni nzuri sana.
Okay.
Yeah, na mimi ofisi mmeiona na noma.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.